Mstari wa 20. Katika nyumba kubwa kuna mabakuli na vyombo vya kila namna. Vingine ni vya fedha na dhahabu, na vingine vya mbao na udongo. Vingine vya matumizi ya heshima na vingine kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Basi kama mtu atajitakasa kwa kujitenga mbali na mambo hayo yote maovu, atakuwa chombo cha matumizi ya pekee, kwa sababu amewekwa wakfu, anamfaa Bwana wake na yupo tayari kwa kila kazi njema.
Hey, anyone who is willing. In a big house, katika nyumba kubwa kuna vyombo vya dhahabu na silver. Kuna vyombo vya heshima na vyombo ambavyo si vya heshima. Kuna vyombo ambavyo vinatumika kwa kazi nzuri na vyombo ambavyo vinatumika kwa kazi mbaya, na vyote ni vyombo. Wakati Mungu anataka akufundishe kwendanga disco matanga ni mbaya na usherati ni mbaya, anatumia nini? Chombo ambacho si cha heshima. Sasa utaruka tu kwa dirisha wewe, unaruka hapo kwa mtu, unaenda disco matanga heshima, na Mungu anatuma chombo ambacho si cha heshima. Mtoto amepita tu hapo, alikuwa anaenda kesha usiku, amepita tu the same place, hawakumuona. Wewe unapita hapo unaenda disco matanga, wewe wanakuona, unashikwa, unanajisiwa, unapigwa, unanyang'anywa nguo. Na mwingine amepita tu hapo. Mungu ametuma vyombo ambavyo si vya heshima kukufundisha adabu, lakini anahakikisha wasikuue. Ndio ukienda unasema bana, pastor alikuwa ananifundisha na mama alikuwa amenikataza. Sasa una Mungu, nisipona, nisipopata ukimwi, nisipopata mimba, Mungu sitarudia. Unatubu. Mungu ni mwaminifu. Anahakikisha hizo vitu zote hazifanyi. Ndio sasa unaona mtoto anakufaga tu kwa worship, unasema na huyu mtoto kanisani alikuwa anakuja saa 4 wakati amekuja. Amekuja hii Sunday anapotea Sunday tano. Na hakuwa anataka kufanya chochote kanisani. Kwani ni nini ilifanyika? Na akikuja anakuja 6, anaomba mpaka saa 2, akilia, akitubu, akishukuru. Kwani what happened? Kumbe something happened. Mungu alitumia chombo cha dishonor kumfundisha adabu. Mpendwa, usifike mahali ukakutana na chombo cha dishonor when you are headed in the wrong place, ukafundishwa adabu. Ukitumiwa chombo ambacho si chombo si ambacho si cha dhamana. Kama mtoto ambaye anaiba mayai akiuza. Kuna chombo kwa nyumba ambazo si cha dhamana, kiboko. Barua yeye. Unajua kiboko mtu akuli kiboko. Ama kwenu mnakulanga kiboko na ugali? Kiboko haina kazi ingine kwa nyumba isipokuwa kutandika watoto ambao hawana adabu. So pia ni chombo cha dishonor, lakini kinawaka. Lakini Mungu anasema kama una tabia ya kuitisha jina lake, then depart from iniquity. Wachana na uovu, wachana na dhambi. Lakini ukiinsist una tabia ya kuita jina la Mungu, yaani huko nje watu wanajua wewe umeokoka, unazungumzanga maneno ya wokovu, unabeba Biblia, unashindanga ukiabudu, lakini usiku vitu unafanya ni vya giza. Mambo ambayo unafanya in private wakati watu hawaoni ni mambo ya giza. Na unajua wakati watu hawaoni, kuna watu wawili wanaona. Hata ukue chini ya choo, hata ukue chini ya ardhi, hata ikuwe ni usiku totoro, Mungu na shetani, they are a witness. They anaona tu. Unaweza travel pale panaitwa Ushelisheli, ujifiche huko kwa Yes, ufanye kitu hata watu huko hawajui jina yako, hata hawajui lugha yako, ukafikiria umejificha. Kuna witness huko, Mungu na shetani. Na anasema hivi, wakati sasa unatoka huko na unakuja kuita jina la Mungu, anaona ni madharau, kwa sababu shetani anamchekelea. Sasa ana unleash vyombo ambavyo vyombo vya dishonor, kuna vyombo vya ufidhuli anazituma zikuje zikufundishe adabu. No, they are going to hell. Hizo vyombo ni vya kwenda hell. Janjaweed Al-Shabaab ni watu wa kwenda hell. Msumbiji rapists ni watu wa kwenda hell. Ule mwingine alikuwa ananyonga watu, sijui wamama, naambiwa ni wamama sana ndio alikuwa ananyonga baada ya kufanyia vitu, akauawa huko Yata. Ni chombo cha ufidhuli, chombo cha uchafu, kama chombo cha kufagia pahali ng'ombe wanalala ama kufagia choo. Kinafanya kazi fulani, si ya heshima, lakini ni kazi. Lakini anasema kwa hizi vyombo sio kama vyombo vya ulimwengu. Hiyo kikopolo yenye unatumia hata ikioshwa na sabuni na ing'are namna gani, na mtu akwambie hii ni chombo cha kikopolo, hawezi kunywa maji chai. Hii ndio imebaki juu ilikuanga kikopolo, lakini saa hizi tumeiosha, nani atakunywa hapo chai? Na kila pahali imejaa, imebaki tu ni kwa choo. Nikuwekee huko mkeka ulale huko, tumefagia vizuri. Hutakubali. Kwa sababu gani? Hata kama kimeoshwa ni chombo. Lakini sasa katika nyumba ya Bwana kuna exception. Mtu anaweza kuwa alikuanga muuaji kama Saul, alikuanga muuaji, akaamua kubadilika, akakuwa mtu mzuri, Mungu akamkubali, akawacha kazi ya ufedhuli, kukuwa chombo cha dishonor, akakuwa sasa chombo cha heshima. Watu